Kuchangia kwa mambo ya kujenga kanisa. Si inapendeza jamani? Bado nini tena kama si upendo wa kweli? Haleluya. Haya, tusimame, tusimame, tusimame. Jina lake Yesu tamu ukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Jina lake Yesu tamu ukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu mnenaji wetu, karibu sana, karibu Lydia, karibu, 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 karibu Lydia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi ni wakati mwema Bwana ametuwezesha sote. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu dada Margaret kwa ajili ya kukabidhi hili neno kwa Bwana.
Amina. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mfalme uishiye na kutawala. Tunalihimidi jina lako, tunaliinua maana ni jina lenye nguvu. Hakika Mtakatifu unatupenda, unatujali. Tunakushukuru kwa ajili ya majira haya Mfalme. Tazama Yesu, tunashuka chini ya miguu yako tukiwa tayari Bwana kusikia sauti yako Mfalme. Tunafungua mioyo yetu karibu ndani yetu Baba, utawale Yesu kwa uweza na nguvu zako. Tunayafisha matendo ya mwili katika roho, ili Roho wako Mtakatifu akatawale miili yetu. Tusiwaze kinyume na mapenzi yako. Wakati wa neno lako Baba, ukatuunganishe na mbingu mawazo yetu. Uwepo wako katawale wakati wa neno. Yesu, katupe kusikia sauti yako, ukatupe kutii na kutenda neno lako Kristo, maana umesema katika Yakobo 1:22 ya kwamba tusiwe wasikizaji tu wa neno lako. Tunakemea kila roho za usingizi, tunakemea kila roho za ukawaida, tunakemea kila roho za mazoea. Wakati wa neno tunakataa, tunaharibu na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Bwana Yesu unatawala Mfalme. Oh Yesu unaweza Mfalme. Roho za usingizi zimetugandamiza Bwana. Wakati wa neno lako tunalala. Yesu tuondolee hizo roho kuanzia sasa. Tunazikataa kwa mamlaka yako, tunazikataa kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Jemedari Yesu tawala, tupe kuunganika na malaika wako, makerubi na maserafi wakawe pamoja nasi, na ni kwako Kristo tumeomba na kuamini.
Amina. Basi naomba mketi ketini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mzima, ninamshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya safari ile niliyowaambia. Nashukuru Bwana maana alinitangulia, nimerudi tena nikiwa hali salama, najua ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni kipindi cha neno, kaa tayari, sikia kile, maana si mimi ninasema, ni Yesu Kristo atakayeenda kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza kwa makini, na naomba Yesu akufungue, afungue macho ya ndani ili ukapate kitu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ujumbe, yani kichwa cha ujumbe wangu ni kumtumainia Bwana ama kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea habari za kuweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Ninaongelea habari za tumaini ama ninaongelea habari za kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna watu ambao katika ulimwengu huu wameweka tumaini lao kwa wanadamu wenzi wao. Kuna wengine wameweka tumaini lao kwa biashara zao.
Wengine wameweka tumaini lao katika kazi zao, lakini nimesimama nikwambie ya kwamba eka tumaini lako kwa Yesu Kristo, naye atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wapendwa, jamani, ninafikia mahali kama mwanadamu unakata tamaa haraka, yaani una give up mapema kabla ya wakati wa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kuwa na tumaini asubuhi ya leo ama mchana wa leo, kuwa na tumaini juu ya Yesu Kristo. Mtegemee Bwana kwa kila jambo, naye atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati tunamwekea Mungu mipaka, inafikia mahali unamuona Bwana hili anaweza na hili hawezi kulifanya, lakini nakwambia eka tumaini, hakuna linalomshinda Yesu Kristo. Anasema ya kwamba tunayaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wako mpendwa wa kuweka tumaini. Katika nyakati hizi ni nyakati ngumu, lakini nataka nikwambie eka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Mwamini Bwana wakati wowote, naye hatawahi kushindwa, hatawahi kukuacha. Maana anasema ya kwamba tumtegemee yeye kwa kila jambo. Alituahidi ya kwamba hatatuacha hadi ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu Kristo. Ni wakati wa kumwamini Bwana, ni wakati wa kuweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Usitazame ni majaribu gani atakapoenda kusimama juu yako, ila mtegemee Bwana kwa kila jambo, maana yeye pasipo na njia anatoa njia. Pale unaposhindwa kwa ajili ya kutegemea akili zako, Bwana yupo ni kwa ajili ya kukupa tumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi fungua nami kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 17 mstari ni wa 5.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5.
Yes.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana amesema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Yes. Ndio.
Mstari wa 6.
Simama hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Yeremia 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia nikikwambia eka tumaini lako kwa Yesu Kristo, maana kunao walioweka tumaini yao kwa wanadamu. Maana ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu, mwisho wake ni yani ni lazima utaangamia ama utaanguka. Ila muweka tumaini lako kwa Yesu, naye atakutetea. Biblia inatufundisha ya kwamba amelaniwa mtu yule aliyemtegemea mwanadamu, yaani ameweka tumaini lake kwa mwanadamu, hata amemsahau kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Maana yeye akiwa na shida ni juu ya mtu fulani, amemweka kama tegemezi, ameweka kama msaada kwake. Yaani kila kitu yeye ni kwamba, yaani hajui hata kama kuna habari za Mungu. Yaani kwake yeye habari za Mungu hazielewi wala hazifahamu. Ni kwa sababu ameweka tumaini kwa mwanadamu. Lakini Biblia inatufundisha ya kwamba amelaniwa, amelaniwa hapa tena hapa duniani amelaniwa. Je, kule mbinguni? Tuendelee mstari wa 6.
Mstari wa 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Yes. Yes. Sia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi kutuambia ya kwamba maana atakuwa ni kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu hatawahi ona mema yakimtendekea, hatawahi ona ukuu wote wa Mungu ama uzuri wa Yesu Kristo, maana yeye tegemeo lake ameliweka kwa mwanadamu. Maana yeye ameamua tu kila kitu anakifanya ni kwa ajili ya akili zake na kutegemea mwanadamu mwenzake. Biblia inatufundisha vyema ikisema ya kwamba atakuwa kama fukara nyikani. Naomba kuwauliza, hii fukara ina maana gani? Maskini. Yes. Na hii nyikani ni mahali gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakuwa ni kama fukara nyikani, yaani atakuwa ni maskini, Mungu aliniacha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vyema, yanasema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemuacha Yesu. Ni kwa sababu umefarakana na Mungu, ndiposa unapitia vipindi vigumu. Inafikia mahali ya kwamba unasema Bwana ameniacha. Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuacha, ni wewe umeachana na Yesu, umefarakana naye kiasi cha kwamba umekataa kulipa, maana wokovu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa kumfuata Yesu kikamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema ya kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Sasa wanadamu tunafikia mahali tunaweka vigezo za kwamba hili mimi najua, nachojua ni kwamba Bwana anaweza, lakini kuna mengine yeye hawezi. Ndiposa unafikia mahali kwa kuhanyahanya. Mwanadamu unatapatapa, maana imekufikia hali ya kwamba umtegemee Bwana, unaanza kuangalia mambo zako. Ugonjwa huu jamani, mimi hata siwezi. Hili najua Bwana anaweza, lakini huu ugonjwa mahali imefikia, yeye hawezi. Ndipo unaona watu wanabadilisha nia. Wakati mambo yamekuwa magumu, unabadilisha nia. Wakati umekaa kwa imani kipindi kirefu, inafikia mahali unatoka kwa imani kwa kitu kidogo hivi. Ni kwa sababu umekosa kuweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wa mbinguni ainuliwe. Twende mstari wa 7.
Mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Yes.
Mstari wa 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Yes.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautachanganyika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 inasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu inajieleza tu, maana kama umeamua kutegemea wanadamu, inakwambia hata zile consequences zenye zitakufuata. Na kama umeamua kumtegemea Bwana, anasema ya kwamba atakuwa ni kama mti uliopandwa kando ya mto. Bwana Yesu amsifiwe. Unaoeneza mizizi yake kando ya maji. Bwana apewe sifa. Yaani nilijaribu kusoma nikafikiria nikasema Yesu, kumbe kila neno linapoandikwa hapa si bure, lina sababu yake na lina malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wa mbinguni ainuliwe. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Sijui mnanielewa. Tuko pamoja kweli? Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye amemweka Bwana kuwa ni tumaini lake. Yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua habari za mito na ile miti inayokaa pale kando ya mto, ama kuna mtu mwenye hana habari zake? Bwana Yesu asifiwe. Ule mti uliopandwa kando ya mti waga una majani, huo ukauke, kunyeshe kusinyeshe, ile miti iko green na haichange hata jua liwake for 2 years. Ule mti bado umesimama vizuri. Ni kwa sababu umepandwa kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inafananisha na wewe uliyeokoka, ambaye tegemeo lako liko kwa Yesu Kristo. Utanawiri, watu watatazamia kuanguka kwako, wewe bado unasema Yesu ni Bwana. Watu wakikuwekea vigezo, wanakuona unasimama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatazamia anguko lako, ndipo hapo Bwana anakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale wamesimama ni kwa ajili ya kukupiga vita, lakini kunaye Bwana
Habari za kuongea na mtu zinakuwa aje? Sina habari ya hiyo. Yaani hatuongei, hatusalimiani. Yaani sijui huwa imeanzia wapi mpaka ifikie hapo. Tazama maandiko yanasema ya kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake katika, yaani hautawahi. Jamani, jiachilie kwa Yesu na uweke tumaini. Ukiweka tumaini la kweli, Bwana hatakuacha wala kukupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi twende hiyo Yeremia 29 verses 11.
Kitabu ni Yeremia mlango 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayokuwazia. Wacha nitarudia.
Oh, yes.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Yes. Anzia hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kitabu hiki cha Yeremia 29:11 inatuambia, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia pale mahali nikawaambia, kuna mtu husema Bwana ameniacha, maana katika hii hali ninayopitia sioni kama Mungu bado ako pamoja nami kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Yesu Kristo anasema ninawawazia mema. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuwazia mawazo ya amani, siyo mabaya. Hawazii mtu jambo baya. Yale mabaya yanayokupata wapendwa, ni kwa sababu ya kutoweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Lakini ukiweka tumaini lako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi Yesu anasema mimi ninawawazia mema, tena kuwapa ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuwazia mema. Yale unayopitia haijalishi ni magumu gani, wewe kakabidhi kwa Yesu Kristo. Kuna mwimbaji mmoja akasema, mizigo ni yako, peleka kwa Yesu upone, lakini bado tunabebana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoka hapo na mzigo kule unakoenda bado uko nao, maana bado hujakubali kuutua ule mzigo wako, hujakubali kuyakabidhi Bwana yale matatizo yako, hujakubali Bwana awe tegemeo ama awe msingi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Yesu anasema kwamba mimi ninawawazia mema, yaani ninayo mawazo ya amani juu yenu, si mabaya. Hata ukipitia hali, yani hali ngumu, jua ya kwamba Bwana anakuwazia mema, si eti Mungu amekuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee hapo chini. 12.
Mstari wa 12 inasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikia.
Yes.
13.
Achia hapo tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa sababu ya kwamba anakuwazia mema, basi siku zote ako alert kusikia ni nini hoja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yupo mpendwa, ni kwa ajili ya kutimiza hoja za moyo wako. Mahali pale unafikia mwisho, Bwana yupo ni kwa ajili ya kukupea tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Eka tumaini lako kwa Yesu Kristo, mtegemee Yesu peke yake, naye atakutetea. Kuna ile basi ya nilio Petro akamwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote na kukufuata. Petro alikuwa na akili sana, maana alipiga mahesabu, hapa itaendaje hivi tunamfuata huyu? Ni lazima nijue nitapata nini, na kama sitapata kitu mimi ninarudi nikapata shughuli zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Petro alitumia akili, maana alijua hapa ni lazima nijue kama kuna kitu nitapata ni sawa, lakini kama ni hasara, afadhali nirudi kwetu nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo kidogo, ni Luka 8:28.
Luka mlango wa 8 mstari wa 28, tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu.
Hapana. Ni hiyo kweli, Luka 8:28. Ama mtu aseme mwenye anajua hiyo verse, sitaki waste time. Eh? Ni hapo hapo. Okay. So hapo Petro akamwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote na kukufuata. Tutapata nini? Ama kuna faida gani kwa kukufuata wewe? Basi Yesu akawaambia ya kwamba hakuna aliyeacha nyumba wala familia wala mke wake wala nini asiyepata thawabu hapa duniani, yaani asiyepata kitu hapa duniani, na zaidi kule mbinguni ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati wa kumwamini Yesu 100% kwa 100. Mwamini Bwana kwa kila jambo. Mwamini Yesu mpendwa, maadamu bado ungali hapa duniani, mwamini Yesu kwa kiasi kikubwa. Kumbe Bwana wapendwa hupandisha watu vyeo kulingana na imani yako mahali imefikia. Yule mwenye imani ndogo hulipwa kulingana, yani hufanyiwa jambo kulingana na ile imani yake mahali imefika, na yule wa imani kubwa hufanyiwa kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtegemea Yesu Kristo, mwamini yeye peke yake. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akafikia mahali akagharimikia vitu vyote alivyokuwa navyo. Biblia inasema ya kwamba haikufaa kitu, lakini siku ile aliyoweka tumaini kwa Yesu Kristo, aligusa tu vazi hivi na ile damu ikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu, mtegemee Bwana kwa kila jambo. Yeye yupo ni kwa ajili yetu, lakini wanadamu tunakosa tumaini, tunavunjika moyo, tunakata tamaa mapema. Usipo, yani wakati wa Yesu haujafika, wewe umejitoa kitambo. Yaani unamuomba anakwambia ngoja kidogo, hapo ndo unaona amekuacha, huna Mungu tena, unakuwa kujitenga naye. Mpendwa, mwamini Yesu, mtegemee Yesu kwa kila jambo, naye atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Twende Yeremia 33 mstari wa 3. Basi soma.
Ni Mathayo 19 mstari wa 27. Inasema hivi. Mathayo 26:17, 19:27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Yes.
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuelezea, bila shaka umeongezea ama namna gani?
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yeremia 33 mstari wa 3.
Marko 10 pia 28 nasema
Amina. Andikeni wenye kuandika. Mimi kama nimekumbuka. Twende Yeremia 33 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 33 mstari wa 3.
Yes.
Nasoma kwa jina la Yesu. Niiteni nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Yes, achia hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitabu hichi cha Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtegemee Bwana ukaone maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Yesu Kristo uone maajabu kuanzia sasa. Hata yale yote uweke tumaini lako kwa Yesu Kristo ukashangae mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anasema kwamba niiteni nami nitawaonyesha mambo makuu na makubwa magumu msiyoyajua. Basi ni mpaka uwe umeweka tumaini kwake, ni mpaka uwe umemwamini 100% kwa 100%, mpaka umtegemee yeye peke yake. Wapendwa, ni wakati wa kumtegemea Yesu Kristo. Usitegemee nani atasema nini, usiangalie fulani atasema nini. Wewe simama kama wewe, Mtumainie Bwana naye atakutetea. Nyakati hizi ni nyakati ngumu, lakini ukiweka tumaini lako kwa Yesu Kristo, mpendwa, nataka nikwambie kwamba utaona mambo magumu na makubwa usiyoyajua, maana Yesu ataenda kukufunulia zile siri zilizofungwa kule mbinguni, ataenda kukufungulia wewe uliyemtegemea yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, yani ukitaka kupandishwa cheo cha juu katika wokovu, maana hata kule zile kazi za makampuni ama nini, kitambo usikie fulani amepandishwa cheo, ni lazima awe amefanya jambo la maana. Si eti kila siku anaenda kama kawaida, basi atolewe kule nursery apelekwe class 1 ama grade 1. Ni lazima uwe umeonyesha jitihada, ni lazima uwe umeonyesha bidii fulani yenye imewezesha hata yule mkubwa kukupandisha wewe cheo. Vivyo hivyo hata katika wokovu, kiasi ya kwamba ufikie mahali ya kwamba unaona mambo makubwa katika kanisa, basi ni lazima uwe umetia bidii, ni lazima uwe umeweka tumaini. Jamani, tuache kutegemea wanadamu, acheni kutegemea hizo kazi zenu, acheni kutegemea biashara, maana biashara kuna siku itafilisika na hiyo kazi kuna siku itaisha. Hata mwanadamu kuna siku huisha, ama wanadamu hawaishi, wanaisha. So wewe weka tumaini lako kwa Yesu Kristo, tukijua kwamba Bwana anadumu milele hata milele. Namalizia tu na Yohana 14 mstari wa kwanza tukiendelea.
Kitabu ni Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yes.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekwambia ujumbe wangu ni kumtumainia Bwana ama kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kitabu hiki cha Yohana kinatufundisha kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Yesu asifiwe. Basi tafakari sana makao haya Bwana aliyoenda kutuandalia, maana ni lazima tulipe gharama ndiposa tuyafikie. Si kwamba ni hivi tu kawaida tukidhani ya kwamba tutaiona mahali yale. Ni lazima tulipe gharama, ni lazima tugharamike katika wokovu. Wapendwa, ni wakati wa kumtegemea Bwana. Simama kama wewe, usiangalie nani atasema nini. Wapendwa, simama katika njia za Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale aliposema ya kwamba anaenda kuandaa, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tafakari sana, vipi utafika mahali pale? Maana wapendwa, wokovu si rahisi kama tunavyodhania. Ni lazima uchukue gharama, lazima ugharimike, ni lazima uweke tumaini lako kwa Yesu Kristo, ni lazima uweke tumaini. Hakuna jambo rahisi katika wokovu. Jamani, tusione ni hivi kuja tukisifu tukienda na kusikiza neno. Wakati mwingine hata usema mhubiri wale walikuwa yaboesha, sijapata kitu, bora nimeenda. Unasikia? Yaani bora nimekuwa kanisani sijapata kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kuna mahali Bwana alienda kuandaa. Tafakari sana kivipi utayafikia pale mahali, maana si rahisi kuja kuketi na kuenda. Ni lazima ugharamike, ni lazima umtumainie yeye, ni lazima uweke tumaini lako kwa Yesu Kristo. Kuna ile nyimbo wakasema ya kwamba namkutegemea Yesu. Huyo mwimbaji naye alikuwa ameona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameona mbali, maana akasema ninakutegemea Yesu, tena ninakutegemea wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka yeye hajaweka tumaini lake kwa mwanadamu, bali ameweka tumaini kwa Yesu Kristo. Si Bwana wa mbinguni awabariki sana. Tuombe, tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba uishie milele na kutawala, ninakurejeshea sifa na utukufu nikisema ni wewe peke yako. Baba, sifa zikurudie katika kiti chako cha enzi, ni kwa sababu unastahili. Tazama mfalme wa rehema, kilikuwa kipindi cha neno lako. Mahali Baba nimetoka katika njia zako Yesu, ninaomba msamaha. Mahali nimeteleza nikasema ya kwangu, ninatubu Zako Mtakatifu, ninaomba neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, fungua mioyo ya watu wako, Mfalme wa mbinguni, kawape masikio ya ndani wakasikie ni nini unasema ni kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mfalme, maana wewe ni mwaminifu. Asante hata ni kwa ajili ya nafasi hii. Yesu hutoa kwa kusudi na lengo, ninakuinua maana hakuna aliye kama wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mbarikiwe sana.
Haleluya, haleluya. Pigia makofi mnenaji. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Unganisha ujumbe wa mnenaji na wimbo huu ambao unaenda kuimba sasa hivi. Ni wimbo wa Kimijikenda, wimbo wa Kigiriama. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo unaenda hivi. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Bwana zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Kamutu wa iye hatimaye kunipa nguvu. Kamutu wa iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. O Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. Unipe nguvu za E Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. E Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Zirevo ya iye hatimaye kunipa nguvu. Kamukira iye hatimaye kunipa nguvu. Zirekwira iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Hatimaye kunipa nguvu. Zirekwira iye hatimaye kunipa nguvu. Kamukira iye hatimaye kunipa nguvu. Kamukira iye hatimaye kunipa nguvu za moyoni. Kunipa nguvu. Kamukira iye hatimaye kunipa nguvu. E Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. Uwe Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. E Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. Uwe Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni. E Bwana, Bwana nakuvoya unipe nguvu za moyoni.
Amina. Bwana.